Kwa majina anaitwa Bakari Hassani, ni mwananchi wa kawaida ambaye kimsingi ninaweza nikasema ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa hili tukio, ambao kimsingi tumezipokea taarifa tukiwa tunatekeleza majukumu yetu ya kila siku, tukaelekezwa kwamba yuko mtu ambaye ameingia katika choo hichi cha shule ya msingi Kashato akiwa anataka kupata huduma ya haja ndogo. Baada ya kuingia akakuta kuna mwili wa mtoto mchanga. Walipotupa taarifa, sisi tumekuwa watu wa kwanza kufika na tumeshuhudia mwili wa mtoto mchanga, na baada ya kupata uhakika kwamba uko ndani ya choo hicho, tumefanya juhudi za kutoa taarifa maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupiga simu kuarifu jeshi la polisi, lakini zimamoto, ili kuja kuona tukio hili na kuchukua tahadhari juu ya yale yanayoendelea kutokea, lakini pia kuondoka na mwili huu. Kwa hiyo ni tukio ambalo kiukweli linasikitisha kwa sababu mtoto huyu bado mdogo kabisa na anaonekana hana muda mrefu, kama ni wa siku moja basi ni siku ya leo. Kwa hiyo tunaziomba mamlaka zijitahidi kutazama matukio haya, yamekuwa mengi, na zaidi ni kwamba tunaona watoto wanazurula mitaani bila utaratibu, muda wa shule wako mitaani. Vitu kama hivi haviwezi kuacha kutokea kwa sababu tumewatelekeza. Lakini mama huyu ambaye amefanya tukio hili ni mtu ambaye kiukweli sisi tumtazame kwa namna gani, kwa sababu haya matukio yanayofanyika kipindi hiki ni kipindi ambacho tunapaswa sisi ambao tunaamini tuna akili timamu tujitathmini na kuona kwamba Mungu yupo na tunapaswa kumwogopa, kwa sababu haya yanayofanyika Mwenyezi Mungu anakataza kwa asilimia kubwa.
Kwa majina yanaitwa Jacqueline Liberatus Kinyonto, ni mkazi wa kata ya Makanyagio. Nikiwa kama mama, nimesikitishwa sana na kitendo hiki cha mwanamke mwenzetu kufanya tukio kama hili. Tunapata changamoto nyingi sana katika eneo hili, mauaji mbalimbali yanatokea, wamama wanafanyiwa vitendo vya ubakaji, lakini changamoto inatokana na mazingira halisi yaliyopo katika shule hii, kutokana na kwamba ni eneo ambalo la starehe. Kwa hiyo tunaomba mkurugenzi akisikia tukio hili atushike mkono wa mama kwa kutufanyia wepesi wa kupata uzio katika eneo hili. Naamini itakuwa ni nafasi kubwa ya kusaidia watoto wetu pia wakawa katika mazingira yaliyo salama. Nimesikitishwa sana kama mama, lakini pia nimesikitishwa sana kama mkazi wa eneo hili.
Kwa majina naitwa Laurensia Sanga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buzogwe. Wakizani kuwa eneo hili ni la kwangu. Niliwaambia eneo sio langu, lakini niliwaambia naomba nifike kwanza, nikafanya jitihada nikampigia mwenyekiti mwenzangu ambaye eneo lake ndo hili. Kufika hapa nimeonyeshwa mwili wa mtoto mchanga. Kiukweli sijafurahishwa nacho na nimesikitika sana. Mtoto yule alikuwa na uwezo wa kuishi na kulelewa. Kwa hiyo mwanamama huyu aliyefanya kosa hili kwa kweli ametusikitisha sana. Pia tunaomba serikali, kwa sababu eneo hili linapakana na maeneo yangu ambayo ni ya starehe. Eneo hili limekuwa na matukio ya kutisha, matukio ambayo hayafai. Watu wanabakwa hapa, watu wanauawa hapa. Leo hii watoto wanazaliwa wanatupwa kwenye vyoo hivi. Kwa kweli tunamwomba mkurugenzi afanye mabadiliko, awawekee watu fensi. Wakiweka fensi, matukio kama haya yatapungua katika eneo hili. Kiukweli tumesikitishwa sana.
Naitwa Asumani Juma Lumbwe, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigoma uliopo kata ya Makanyagio. Majira ya saa 2 kasoro nimepigiwa simu na mwenyekiti mwenzangu wa mtaa jirani wa Buzogwe kwamba kuna askari polisi wamefika katika eneo la shule ya msingi Kashato ambayo ni shule yetu tunayoimiliki, kwamba kuna tukio nifike mara moja. Kwa kweli sikuchukua muda mrefu, nikawa nimefika hapa na polisi wakaniongoza kuingia ndani ya choo, wakanionyesha mwili wa mtoto mchanga ukiwa umetupwa akiwa tayari ameshakufa. Mtoto huyu inaonekana ni jinsia ya kike, na huyu aliyefanya hilo tukio kwa kweli siwezi kufahamu amefanya kwa makusudio gani, lakini kwa kuwa polisi ndio kazi yao, nadhani watapeleleza na hatua zingine za kisheria zitachukuliwa. Rai yangu ni kwamba hivi vyoo vina changamoto, tutajaribu kuongea na mwalimu tuweze kuviwekea usalama, kwa maana ya kuweka hata milango ili matukio ya hivi yasiwe yanafanyika kiwepesi. Naomba ndugu na jamaa wadau mbalimbali watusaidie katika hili, kwa sababu wanapata upenyo wa kiurahisi, kwa sababu shule haina hata uzio. Sasa matukio kama haya yanasikitisha sana. Ukichukulia mtoto alikuwa na haki ya kuishi, lakini leo hii kakatizwa uhai wake na aliyemzaa. Kwa hiyo si tukio zuri, halijatufurahisha hata kidogo.